Oh, haleluya watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine, siku ya leo, kwa kutupa neema na kibali tuendelee kumshukuru na kulitaja jina lake. Lakini sisi ni wale ambao wanasemwa kwamba hata usiku tutaongea, hata usiku wa manane tutaongea, tutaongea wakati wote, madam tumepewa kinywa cha kuongea na tunaongea yale mambo ambayo hayako sawa, kama ilivyokuwa kwa baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile. Ndiyo, leo ninakujia na kipande kidogo cha klipu hii kuhusiana na kijana mmoja, vijana wanaokuja na mbio za mwenge hawa wanajiita wakina Aposto, wanajiita Aposto Ruge. Aposto Ruge, kuna mazingira nimepita kwenye mtandao nimekuta anajaribu kuongea vibaya au kuongea kwa kupindisha maneno au namna ambayo imemtokea baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile au kikosi kazi kwa ujumla. Kuna waandishi wa habari kwa ajabu kumhoji na kumuuliza kwamba anaoneje kuhusiana na sakata la Mbarikiwa Mwakipesile, kwamba yeye analionaje, kwamba ni halali mtumishi wa Mungu kuwa gerezani au si halali. Yeye ikabidi awajibu wale waandishi wa habari mpaka mwishoni ni kama kaanza kuwatisha kwamba atawatandika vibao. Vijana wanaokuja kwa mbio za mwenge hawa kwa sababu ya kusoma Biblia na kwenda kusoma kwenye vyuo vya kutoa akili, vyuo vya theology, sio hata theology sijui, vyuo vya Biblia hivyo, wanatolewa akili, sio kwamba wanawekewa akili, wanatolewa utu. Mara nyingi mzee wangu amekuwa akiongea kwamba mcha Mungu au binadamu ni kumuona mtu anaumia ukamtetea, ndio binadamu. Ni kutenda lile jambo usiopenda kutendewa ukamtendea mwenzio, huo ni uovu. Bado unaopenda kutendea ndio utende kwa mtu mwingine. Huyu kijana kajaribu kuropoka ya kuropoka kwamba ni sawa Mbarikiwa kuwa jela, ni sawa tu, ni sawa, maana ni janja janja. Nianze na pointi yake ya kwanza aliyoongea kwamba amevunja sheria. Anasema eti Mbarikiwa Mwakipesile amevunja sheria ndio maana yuko gerezani. Ni hata nikwambie kwamba umefika ni wakati wenu, wana wa shetani. Shetani ndimo ndani yenu anawatumia sawa na mioyo yenu ilivyo. Wewe unasema kwamba Mbarikiwa amevunja sheria, sheria ipi? Maana ukija kuangalia katiba yetu ya nchi inasema kwamba kila mtu aabudu aonavyo vyema. Alikuongea ndugu mmoja ni juzi ni majuzi akasema kwamba ukija kuangalia kama Mbarikiwa anasema kama amevunja sheria au ni kosa kuabudu kwa nchi ya Tanzania. Mbona kuna watu wanaabudu mizimu huko, sijajua kama wana vibali. Kuna watu wanafungua vilabu, sidhani kama wana vibali, na wanafanya vitu vya ovyo sana kwenye vilabu vyao na kwenye mizimu yao, wanachonganisha watu. Sidhani kama wana vibali. Huyu kijana anasema kwamba eti Mbarikiwa amevunja sheria. Mpaka unasema kwamba wanadamu kweli shetani amewajaa na ni wakati wenu wa kuzungumza mnayoyazungumza. Wewe Mbarikiwa ameweka vielelezo vyote mtandaoni, namna zote alizopita kutoka kwa mkuu wa wilaya, akaruhusiwa kwamba endelee kuabudu, endelee kumuomba Mungu, endelee kufanya ibada. Mpaka hiyo hiyo barua aliyopewa kwa mkuu wa wilaya imetumika hiyo hiyo moja kwa moja kufanyia mikutano mazingira yote. Alikuwa akienda kwenye vituo vya polisi akionyesha barua, alikuwa anaruhusiwa kuendelea kufanya ibada, kufanya mikutano. Wewe kijana unasema kwamba Mbarikiwa amevunja sheria. Sheria ipi? Sheria ipi mliotunga? Ndio maana jana nimejaribu kuongea kwamba sheria za Tanzania zinaonekana zimetungwa kwa ajili ya watu wa haki na watu wanyonge, wasio na hela, wasio na fedha, wasio na ndugu wenye vyeo. Ndio maana amewatungia hizo sheria. Lakini hizo sheria zingekuwa zimetungwa kwa ajili ya watu wote, hata mawaziri, viongozi wakubwa wakubwa, marais au wabunge angekuwa anaadabishwa. La kuja kuangalia ni sheria tu fulani ambazo zimetungwa kwa ajili ya watu fulani ambao ni dhaifu dhaifu, ambao hawajui sheria, watu wa haki ndio zimetungwa kwa ajili yao. Amevunja sheria ipi? Katiba yetu ya nchi inasema kwamba kila mtu aabudu anavyo vyema. Katoka kwa mkuu wa wilaya kaenda wizarani kule Dodoma, kafuatilia zaidi ya mara ngapi sijui, mara 20 na kitu, kachoma mafuta, matairi yameisha kwenye barabara kwa ajili ya kufuatilia hiyo nanilia kibali cha kwenda kufanya ibada. Wanasema amevunja sheria. Sheria ipi aliyovunja? Kama sio tu mwana wa joka wewe umepandwa na shetani, baba yako shetani amekutuma kwamba uje upotoe jamii, upotoe nchi, upotoe maneno kwamba Mbarikiwa kavunja sheria. Mimi nikuonye aposto, unajiita aposto sijui Ruge, nikuonye kwamba wewe Sijajua hata muonekano wako tu ulio nao kama ni muonekano wa mtu wa haki. Hivyo hapo ulipo unaweza kawa nani kwa jinsi ulivyo, yaani unaweza kufanana na Mbarikiwa hapo ulipo wewe. Maisha yako na maisha ya Mbarikiwa, angalia tu kunyoa kwako, angalia staili zako za uvaaji. Ni kajamaa tu ni kahuni huni. Kweli vibali mnapewa watu wahuni ili kwa ajili ya kuiharibu nchi na kuiharibu haki ya Mungu ambayo watumishi wa Mungu wa kweli ambao wanaweza wakaisimamia ikawa ni ya haki. Lakini pointi ya pili umesema kwamba anaisema serikali. Baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile haisemi serikali. Hata akimsema mchungaji, mara nyingi ameona amekuwa akifanua kwamba yeye akimsema mtu aliyeko serikalini haisemi serikali, na anasema kama serikali ni kidudu cha aina gani. Yeye anausema uovu ulio kwa mtu, sio serikali. Serikali ni mtu. Yeye anakusema kwa mfano kana kusema wewe Ruge, anakusema wewe Ruge. Hiyo neno la mwanzo umesema apostle, hilo umejipa wewe. Wewe ni Ruge, ni mwanadamu. Ukifanya mabaya anakusema wewe na ubaya wako. Anakusema wewe na ubaya wako. Unasema mmesema serikali wakati alikuwa anaongea uovu unaofanywa na serikali. Umeme unakatika, amseme nani? Aja kuseme wewe Ruge, unahusika na TANESCO wewe. Anaongea kuhusu tozo. Aja aseme nini? Asimseme mtu anayehusika na mambo ya tozo, aliyetangaza hiyo tozo. Mikataba mibovu, asiseme kwamba watu wanaingia mikataba mibovu, nchi inaingia mikataba mibovu, viongozi wetu wanaingia mikataba mibovu. Unataka aseme nini? Aliseme jiwe. Uovu unasemwa kwa mtu anayetenda uovu. Ndio maana maandiko katika Isaya anasema kwamba piga kelele, waambie watu mabaya yao. Hakusema kwamba yaambie mawe. Serikali ni wanadamu. Hiyo serikali ni gazeti kama gazeti la kujifichiamo, lakini serikali ni mtu. Anayeiwakilisha hiyo serikali nini? Si ni mwanadamu? Kwa nini mwanadamu akifanya mabaya asisemwe? Kwa Ruge, jiangalie sana kijana. Jiangalie sana tu namna zako ulizo nazo, jiangalie sana. Wewe uingie hata sebu hata punje kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, uingie hata kidogo wewe. Maisha yako tu yenyewe inaonekana maisha ya uovu ya kujichanganya changanya. Angalia tu staili zako za unywaji, muonekano wako. Kwani kajamaa fani tukajanja janja tu mitaani. Umejivika vazi la kujiita apostle. Wewe ni muhuni. Nasema kwamba ameisema serikali. Alisema uovu ulioko juu ya serikali au ndani ya serikali. Lakini pointi nyingine umesema kwamba kuhukumiwa Mbarikiwa ni sawa. Kweli shetani ameshakujaa humo kwenye kinywa chako, unalopoka unaolisikia wewe, unaojisikia ndio unaoliropoka. Lakini ungekuwa binadamu kweli kweli, ndio Yesu kusema kwamba akusanyaye pamoja nasi huyo yuko upande wetu. Ungekuwa unajua kwamba Mbarikiwa yuko ana haki, anayoongea ni ya kweli. Ndio maana kina Petro waliuliwa kwa sababu ya kusema maovu yaliyokuwa ndani ya serikali au juu ya serikali au ndani ya watu ambao wanaojiita ni makuhani Walawi. Petro alisimama akasema, hukumuni ninyi wenyewe, hatuwezi kuogopa kusema mambo yale ambayo tunajua na kuyasikia. Mlimuua Yesu, ni nyinyi mlimuua, ndio maana waliuliwa na wenyewe. Kwa hiyo unasema kama Mbarikiwa anastahili kukaa jela, kweli ni kweli kabisa unachokiongea, lakini chunga sana kinywa chako hicho na uweke na muda wa akiba, maneno yaweke maneno ya akiba, sivyo kija kukugeuka uje kusema kwamba hapana, nalijichanganya mimi mwenyewe. Kuwa baba yetu kwenye mateso ni halali, ni sawa. Mlipangana kwa maana yake kitu mlichokuwa mmekipanga kimetimia, umefurahi, shangilia sana. Lakini Ayubu anasema shangwe ya ovu ni ya muda kitambo tu. Hata kama sisi tunaonekana tuko kwenye majonzi na maumivu, tunazidi kumwomba Mungu kwamba Mungu aamue kati yetu na nyie. Nyie si ni wa haki, nyie si mnatenda mambo ya haki. Tunamwomba Mungu aamue kati yetu na nyie, kati yetu sisi na nyie, aamue. Kuna pointi nyingine umesema kwamba eti iko janja janja, yaani baba yetu Mbarikiwa ana ujanja ujanja, yaani ana ujanja ujanja. Sijajua kwamba sijui anaaguaga watu hapa. Kuna watu wamekutangaza kwamba Mbarikiwa anavalisha watu ilizi. Hiyo janja ni aina gani? Maana kuja kuangalia baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, ibada zetu zote ziko live. Hata wanaotumaga kuja kutuchunguza wanatumwa tu kwa sababu wamekosa akili. Lakini sisi ibada zetu ziko wazi. Mambo yote baba yetu anayoweza kuyaongea kwenye siri anaweza kuongea hadharani. Baba yetu nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Unasema ana janja janja.
Kwani hajasajili? Tunakwambia au amekwambia kwamba ameenda Dodoma zaidi ya mara mia ngapi sijui huko. Katupa mafuta, fedha za mafuta, matairi, kasumbuliwa nao wasajili. Unasema kuna janja janja. Janja janja. Nyie ndio wajanja janja, ndio maana mnapata vyeti kirahisi. Mnatoa rushwa, baba yetu sio mzee wa rushwa. Yeye ni nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Hawezi kuwa na mchanganyikeni. Yeye nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Eti janja janja. Hivi kati ya wewe na yeye, baba yetu Mbarikiwa mkisema nani janja janja kama sio nyie ndio wajanja janja nyie? Mngekuwa wahubiri wa kweli nyie, msingekuwa na maisha mlio nayo hayo. Kajifunzeni kwa mtini kwenye maandiko, na mnasomaga Biblia ina gani nyie? Biblia yenyewe ilikuwa ni Biblia ya kusifia tu watu. Mnasoma Biblia ina gani? Maisha yenyewe mlio nayo inaonekana maisha fani ya kijanja janja. Nyie ndio mna maisha ya kijanja janja. Umewahi kuona mchungaji yupi ananunulia viatu washirika? Anaweza kalipia kodi washirika, akawafadhili washirika. Maandiko yanasema mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo, sio nyie mnapata utajiri kwa ajili ya kondoo. Mmekwisha pata thawabu yenu, mashetani wakubwa nyie. Mmekwisha kupata thawabu yenu. Ti janja janja. Mbarikiwa kwa janja janja. Umemchunguza kwa siri na kwa hadharani, umemwona na janja janja Mbarikiwa. Utakalomwambia si atakuja kuliongea hadharani. Ti janja janja. Hiyo janja imeanza lini? Imetoka wapi? Na inakwenda wapi? Kufungwa Mbarikiwa ni sawa. Wewe kijana wewe, inaonekana shetani ana undugu na wewe, kama sio undugu na undugu na babu yako. Usikuwa na roho ya ajabu kama hiyo. Sasa mtumishi wa Mungu Yesu anasema akusanyaye pamoja nasi yuko upande wetu. Mngekuwa wahubiri wa kweli nyie, msikuwa na maisha mlio nayo hayo. Kuna maovu mengi yanaendelea kutapakaa nchini humu. Viongozi wanaamua kwa dhuluma, watu wanadhulumiwa. Mngekuwa mnaongea, msingekuwa na maisha hayo. Wakina Samia wasingewaacha nyie, kwa sababu mnawasifia na kuwaombea hata kwenye mambo ya kidhalimu. Ndio maana wamewaacha mpaka saizi mpo, mnapata vibali kiwepesi sana. Mngekuwa mnaweza kuwaambia makosa yao wakina Tulia, mawaziri, mngekuwa mnaweza kuwaambia makosa kwamba hapa nani waziri, hapa Tulia unafanya vibaya, asingekuacha Tulia wewe. Upo wakati wako unakuja na wewe na baba yako shetani aliyekutuma wewe kwamba ujiongee mtandaoni kwamba Mbarikiwa kuwepo gerezani ni sawa. Upo wakati wako unakujia. Lolote utakaolipanda kuna wakati utakuja kulivuna. Leo si unafurahi? Yesu alikusema ole wako unayecheka leo, maana baadaye utalia. Utalia baadaye utalia. Shangilia, furahi, ruka ruka na juu. Nenda kaombe wakupe na fedha. Mwandishi alijaribu kukuambia kwamba je, hivi alishtuka kwanza mwandishi wa habari yule alipokuwa anaenda kukuhoji kwamba mbona unaonekana kama umefurahi? Sikutegemea kama ungekuwa na moyo kama huu. Ukasema nitakutandika vibao, nitakuchapa vibao. Wewe mchungaji wa aina gani unaweza kuchapa vibao mtu? Wewe ni muhuni. Wewe ni muhuni. Mnajiita watume, manabii, wachungaji, wahuni wakubwa nyie. Hamna lolote, hamna utume wala uposti hapo, hauna. Utaweza kumchapa mtu anayekuja kukuuliza na amekushtukia, ni mtu tu ubaki, sio mshirika Mbarikiwa huyo. Aliyeshtuka kwamba wewe umefurahije mtu anavyokuwa kwenye madhira. Maandiko yanasema lia na anayelia. Wewe mtu anavyoumia, wewe ndio unafurahi. Amestahili. Na sasa anajaribu kukuuliza kama mbona kama umefurahi, akasema nitakutandika makofi. Unamtishia mtu kumpiga kwa sababu umeona uovu wako. Wewe kijana wewe unajiita Ruge, ujiangalie sana na uchungaji ulio nao na uposto ulio nao, jiangalie sana. Maandiko yanasema yapo machungaji ambao ni machungaji ya kishetani, yenyewe ni kwa ajili ya kupotoa haki ya Mungu na kuifanya uwe uovu. Ndio watu kama nyie mnapotoa haki ya Mungu, mnafanya uovu, mpaka watu ambao hawako shirika pamoja na Mbarikiwa, Hawajawahi kumsikiza Mbarikiwa kwa ukaribu, kukaa naye kama washirika wake. Ameshtuka kwamba wewe ni mchungaji wa aina gani kufurahia mtu anavyoumia? Unajiita mchungaji, mchungaji wa aina gani wewe? Nyie ndio kando washirika wenu wanaishi maisha fulani ya ovyo sana nyie, ya mateso na madhira na maumivu. Basi tu ila hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyekuwa analia kutoka nyikani. Tumebaki watoto wake, tunaendelea kulia kutoka nyikani. Tunasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu wako watu duniani humu, mtu anapomkuta mabaya wao hufurahia na kushangilia, lakini jua kwamba mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha.